Usikate tamaa. Mshike mkono mwenzie, mwambie usikate tamaa. Mshike mkono, mwambie usikate tamaa. Ili mradi unaishi, usikate tamaa. Hebu sema amen. Kuna muda mwingine siku moja tumekaa kwenye ndoa. Nina kaka yangu mmoja, kwa sababu mdogo, nina kaka yangu mmoja mkubwa. Yaani ni mzee, hebu sema amen. Upande wa mauko huko huko huko. Anasimama kwenye harusi, ni mzee. Au mzee umri umeenda, anasema mimi naitwa fulani fulani fulani, ni mtoto yatima. Unajiuliza baba mtu mzima bado unalilia uyatima? Nikwambie jambo moja, kuna baadhi ya matukio lazima ukubaliane nayo. Usianze kulibebelea mwanzo mpaka mwisho. Anaweza kuwa alikuwa ni wa thamani sana, ila Mungu alimleta na akaamua muondoe kwenye majira kama hayo, ili wewe usimame na jukumu lake, anakuwa ameshalimaliza. Na ndio maana mbingu ikaruhusu hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nasema mbingu iliruhusu. Hebu sema amen. Mungu hawezi kuruhusu tatizo kama, yaani hawezi akaruhusu tatizo kama hajaliamlia. Na kwa lugha nyingine anajua njia ya kutokea tayari ipo. Hebu sema amen. Mungu anajua njia ya kutokea kwenye hili jaribu ipo. Hata kama ukiwa huna baba, hata kama ukiwa huna mama, mimi huwa sikati tamaa. Sema amen. Hutaki kukata tamaa. Nakumbuka.